Mheshimiwa Rais kwenye umeme katika mkoa wangu wa Simiyu, katika hizo fedha 1.4 trilioni ambazo amemimina hapa Mheshimiwa Rais, kimbunga cha fedha tangia mkoa wa Simiyu hamjawahi kupata hizo fedha. Mheshimiwa Rais katika miaka yake miwili ametuletea fedha nyingi, mradi tu katika sekta ya umeme bilioni 177. Lengo letu tunataka tutoe hii adha ya kukatika katika umeme, lakini umeme ukiwa stable utatusaidia sasa hata uwekezaji katika mkoa wetu kuwa mzuri zaidi. TANESCO wamejipanga na serikali imejipanga sana. Hata Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu amekuwa ni kiongozi wa mfano kabisa katika kupambana na swala la umeme, na mmeona hali imetengemaa sasa hivi.
Siku ya leo ilikuwa ni muhimu kwetu. Tuliandaa kwa ajili ya wadau wetu wa TANESCO wa mkoa wa Simiyu. Kwa muda mrefu tumekuwa tukiwaambia wateja wetu na wadau ambao wamekusanyika leo hapa juu ya mradi wa grid substation katika mkoa wetu. Tunashukuru serikali kwa kutuwezesha kwa wakati. Baada ya kuona tumewezeshwa, tukaona ni vyema basi tuwatangazie wadau na waliokusanyika katika ukumbi huu kuhakikisha tunawaeleza utekelezaji wa mradi wetu. Tayari mkandarasi yuko site na tukaona tuje naye hapa kumtambulisha kwa wadau. Mradi huu ambao unakuja kwa ajili ya kuboresha hali ya upatikanaji wa umeme katika mkoa wa Simiyu utaleta mapinduzi makubwa katika hali za wananchi wa mkoa wa Simiyu kiuchumi.
Hapa mnaponiangalia ni tuzo ambayo tumepewa na uongozi wa TANESCO mkoa. Ni sehemu ya watu ambao wamekuwa wakilipa vizuri, na kwa kweli hatuna matatizo katika mazingira haya ya kulipa bili zote za TANESCO. Tunasema asante kwa sababu ya kutupatia nguvu ya kwamba sisi bado tunaendelea kupanua uwezo wa kuweza kutengeneza mafuta.
TANESCO tunayaangaza maisha yako.